Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart.
Na yote yatatendeka. Kwa njia zote Mwenyezi Mungu atasimama tena kwa haki na kweli kwa mja yeyote amtumainie yeye, kwa kuwa utukufu wote ni wa Mungu na yote hutendeka kutokana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sauti ya Bwana ni juu yako kwa njia nyingi, kwa wote watakaomwamini Mungu, njia zao zitanyooshwa, mapito yao yatasafishwa na yote yatakuwa sawa. Je, mwanadamu ana nguvu kupita za Mwenyezi Mungu? La hasha, hana nguvu. Mungu mwenyewe humuongoza kwa mapito yake na kuyanyoosha.
Elvis. Elvis.
Usimuite yule kwa jina hilo, ila muite Paulo, ila muite Yohana. Hofu za nini? Mbona unashangaa? Mbona mushtuko? Mbona unahangaika? Usiogope wala usiwe na shaka.
Elvis. Elvis ako wapi Devi? Paulo.
Muite Yohana na atakujibu. Je, umetubu dhambi zako? Je, umejitakasa? Ujumbe wa Mungu ujuu yako. Una maneno ya kuyasikiza, una maneno ya kupokea, na kwa yote utapata suluhisho. Kwa kiroho naona ya kwamba unahangaika, una maswali mengi, una shida nyingi zimekukumba, ila tua mzigo kwa njia ya imani, jitakase na yote yatakuwa shwari.
Mtume, nauliza Devi ako wapi? Ako aje?
Mfalme Daudi hayupo kwenye hali nzuri. Kisa na sababu, masikio yao wameyatia nta, hawasikizi.
Naweza muona kwenye yako.
Kabla umuone, je, kwa nini usiulize nini hilo hajafanya uweze kulifanya ili kusudi la Mungu liweze kutimika?
Nifanye aje?
Na kuona Malkia wa Daudi mfalme, hivyo shaka zako za moyo zimejibiwa. Ila nataka nikupe ujumbe, ujumbe ambao utausikiza. Usitie sikio nta jinsi walivyofanya, kwa kuwa hili si jambo dogo. Jua kwamba huu ni mtihani, mtihani ambao utafungua milango mingi. Hivyo sikiza, utashirikiana na mtumishi Yohana, atakwambia jinsi ambavyo kulienda, atakwambia mapito ambayo walipitia, na kwa hivyo mna jambo la kufanya nyinyi wote. Kwa tena nitarudia maneno haya ambayo nilikuwa nimeyanena. Yale maji ya utakaso yana nguvu, yana nguvu ya kuponya, yana nguvu ya kukinga, yana nguvu ya kuepusha mtu katika mapito mabaya, yana nguvu ya kunyoosha mapito. Ila imani yenu hamjaikuza, ila hawatii imani pale. Nikawapa mtihani rahisi tu mwepesi wa kuyatumia yale maji kwa mataifa yote, si kwao tu, ila kwa watu wengi ambao wanahitaji mibaraka na njia nyingi. Na nikasema ya kwamba kupitia haya mtumishi wangu Paulo aliye pale gerezani ataweza kufunguliwa na kuwa huru, na hivyo milango yao itakuwa imefunguka na kuwapata wapenzi wao Charles na Ibrahimu. Ila kibarua chepesi kimekuwa kigumu kwao. Sijui jinsi ambavyo wanataka. Je, una uwezo wa kuwasaidia katika safari hii waweze kumaliza mwendo huu, na kwa yote jina la Mungu litatukuzwa? Je, uko tayari kutumikia Mungu?
Ndio.
Haya, yachukue yale maji mkiwa na yule mtumishi Yohana atakapotoka katika jozi lake. Yale maji yafaa muwapatie wale waja wenu wawili. Najua kwamba hujui jinsi ambavyo kunaendelea, ila utayajua. Na kwa yote mshukuru Mungu. Nami naondoka, sina la kusema.
We. Elvis. Elvis. We. Tufanye aje sasa? Elvis. Ni mimi.
Shindwe.
Elvis kuja. Elvis.
Anita.
Elvis kuomba ukuje, please. Gani sasa? Elvis.
Anita umetoka.
Si nimeingia ni kwa mlango tu.
Acha nitoe nguo ya kuomba.
Anita, uko aje?
Niko poa. Kuna ni Devi ako wapi?
Anita, mimi mambo yenye iko huku mimi sijui hata nitaanza wapi kukuelezea.
Tusamehe dhambi zote. Kumbuke kila kitu. Na kuomba Mungu wetu. Naweza walinde, waongoze mahali popote walipo. Tutaishi kusema ndio Mungu. Elvis,
Anita, ile mambo iko huku mimi sijui hata nitaanza wapi kukuelezea.
Devi unajua hakuingia jana. Kulienda aje?
Anita, we.
Na mjafunga hadi mlango.
Anita, mimi nilikuwa nimekuja maombi.
Oh. Naona uko peke yako.
Anita, acha nikusalimie kwanza, uko poa?
Uko poa.
Una hii nimezoea kuiweka tu hapa, lakini acha tu nikaweke kwa mfuko. Kasipotee.
Devi kwani yako wapi? Kulienda aje Elvis? Jana hakuhome.
Anita, kwani ulibadilisha namba?
Kwa nini?
Ama ni mimi nilikuwa napiga namba yenye si yenyewe?
Nije.
Anita, acha mimi ni mambo mingi kwa hapa Anita, mimi hata sijui tutafanya nini. Anita, nimejaribu kukupigia. Acha nianze na kukuambia Devi yako hapa ndani.
Ako hapa ndani?
Huku ndani.
Si twende nimuone ama niende?
Mimi sijui nini inaendelea, amejifungia hataki kuona watu.
Kwani amejifungia?
Hebu kuja uone. Mimi hata nataka niwashe kamera. Niwashe kamera uone watu waone. Amefunga.
Sasa tufanye aje?
Hebu muite.
Anaitana, anaitika.
Kuna wakati anaitika, kuna wakati mpaka CCTV alivunja ya ndani. Juu nilikuwa namwangalia hapo, mimi sijui kama
Na sasa maybe hamjaweka kamera huku, maybe amefanyiwa kitu baya usiku yote akiwa alilala huku.
Tumeshinda hapa na muitaita anaitika. Nikimuita hataki kufungua, hataki kuona watu. Ukimwambia hata ni wewe anakuuliza yupi.
Sasa Elvis hizi. Babe.
Mimi Anita nimejaribu kupiga simu, nikakupigia simu, nikakupigia simu.
Babe. Devi. Babe.
Welcome to SD Phone Stores, where technology meets style and trust.
Devi.
Step into a world of smart, powerful, and stylish phones designed to make your life easier, faster, and more connected. At SD Phone Stores, we bring you sleek designs, crystal clear cameras, long-lasting batteries, and lightning-fast performance, all at prices you'll love. Whether you're looking for a phone that captures every moment beautifully, keeps you connected all day, or elevates your lifestyle, we've got the perfect device waiting for you. Enjoy original products, expert guidance, and friendly service, because you deserve a phone that feels just right in your hands. Call us today at 0704 681 024. SD Phone Stores, smart choice, smart life.
Devi. Babe.
Ako huko, imagine.
Babe. Si ufungue. Unanisikia? Hello.
Anita, unajua mchawi alikuwa hapa jana.
Mimi niko na stress, nasikia kichwa kiniuma. Mimi niko na stress.
Mchawi unajua alikuwa hapa.
Iwezi kuwa, yani naifunguki na muna funguo ya hapa.
Ni yeye tu anakuanga nazo. Mimi nimejaribu kuomba, alijifungia hapa.
Amejifungia ndani. Sasa tutafanya aje? Unajua labda tufuje hii kitu. Baba Cynthia. Baba Cynthia. Unajua sijalala. Mimi na ni kama kuna kitu imerushwa juu. Mimi yake niko na stress. Baba yake. Tulikuwa na yeye sijui nini inamhapenia.
Nani babake?
Hayuko sawa.
Kwani sasa nini inaendelea huko?
Mimi huko kuna kitu inaendelea. Jana kulikuwa na mchawi. Hata hizo CCTV sijui kama uliziona, niliziweka, ziliwekwa. Mchawi huyo mchawi kazi. We.
Baba Devi, Baba Cynthia. Baba Cynthia. Babe. Hello. Wacha chukua hadi simu. Sasa tufanye nini Elvis? Si tuvuje hii kitu.
Tycoon mwenyewe alitoka akaamka tu kwenda kumfikia naye hataki hata kuniona, anaenda tu kwenda kwake.
Ako kwake ama kwa wapi?
Kwake kumefungwa na kufuli na ndani, nilipita hapo, niliacha nikiwa nimefunga hapa.
Sasa tutawafanyia nini oye? Huku si tutafute vudi tuvuje hapa tujue kama ako sawa. Mimi nasikia kichwa kiniuma haki Elvis. Tutafanya aje?
Fundi ama tuvunje sisi wenyewe sasa.
Sasa ni nini naweza vuja hapa? Labda kisu. Sasa hii si vuja. Huku kuna kisu, mko na kisu huku?
Tunakuwa nayo. Hata niite ka kijana fulani hapa kanishikia kamera, tujaribu kuivunja.
Tafuta. Sasa utatoa wapi? Suitane hapo kwa plot, hata kama ni mtoto, hata akishuti vibaya. Kwa sawa. Sasa. Kai. Sasa Elvis, sasa si utafute mtu ama uache kushinda ukirekodi.
Najaribu kuandikia message jamaa fulani. Hapana, wewe turekodi watu waone wasianze.
Sasa CCTV na nikashindwa, mbona jana usiku sioni kina happen huku.
Ilizima juu mimi nilikuwa namwangalia kwa CCTV. Alienda, alitoka hapa, akaamka tu vizuri, akasema ati wewe nipe wakati wangu nilale kiasi. Mimi nilikuwa nasema amekuwa sawa. Kulala akafunga ndani na fungu. Kutoka hiyo time hajafungua mpaka sasa. Hey, ingia ingia bro.
Oh, umemwandikia message. Baba Cynthia. Baba Cynthia. Babe.
Nishikie hapa.
We.
Nishikie hapa dakika moja. Maana usikii mkubwa wangu amejifungia huko. Bro, nishikie hapa. Usitingike mikono.
Unamjua asipotee na kamera na yeye.
Huyu namjua ni rafiki yangu.
Baba Cynthia.
Hivyo, shika hivi. Ikuwe straight hivyo. Hivyo kwani unakunywaga pombe?
Anainama. Acha na yeye hata akishoot venye atashoot iko sawa.
Ako hapa. Sijui kama tutatafuta tarimbo.
Baba Cynthia.
Itaingia hapo chini.
Hapa chini.
Tuone kama haiwezi.
Haiwezi. Labda hii mwiko na tutakuja. Hii hata hii haiwezi ingia.
Mkubwa.
Devi. Na kwani asikii guy, sasa inaweza kuwa mmemfanyikia haki ya Mungu.
Freddy nikimpigia inaingia chukui.
Si anaweza kuwa kiitika juu anasikia sauti ya bibi yake ama ni nini inaendelea. Devi. Devi.
Weka hivi kamera.
Ai, huyu sasa anashoot aje yake. Kai. Tafanya aje?
Freddy. Kama Freddy atachukua namba yako labda. Sijaribu.
Nilimpigia hii.
Najua ni yeye ako na hizi tactics za kuvunja. Mimi nimejaribu kuvunja ni kama mimi nikakonde.
Tafuta ki.
Itavunjika.
Achana nayo itavunjika. Chunge tusianze kulipishwa.
Inafaa ivunjwe tulipishangwe baadaye kitu.
Nataka tukitoa, unaona tukitoa hii vitu za ndani eh. Tafuta kisu. Kisu yenyu kwenu mnapika.
Huwa tunakatakata na panga wakati mwingine. Hapa tufungue haka, si ndio? Oh, hiyo ni kufunga.
Wewe ni kufunga.
Wewe.
Oi. Sasa hiyo tumefungua. Ndani tutatoa aje na huko. Mimi nasema hii ni ya haki, Mungu wetu tusaidie kuwe sawa wake. Kidogo. Elvis. Hebu jaribu kufungua hii.
Oh, kuna kama kingine hapa ndani.
Sijui kama katafunguka. Kimungu. Sasa na hajakula pia jana usiku.
Hajakula zile mandazi zenye nilimwekea hapo, nilikuwa naona akizirusha rusha juu kwa CCTV before avunje.
Avuje. Ifunguki.
Mimi mambo ya uchawi mimi inanichosha mimi. Mimi ni imagine.
Si una yeye umeleta mtu anakaa aje huyu hapa?
Hajawahi shika kamera, mwelewe. Shika vizuri bro. Simama mahali still tu hivyo, usizunguka zunguke naye. Unaweza anguka hapo na unakuanga na kifafa.
Anaangukanga. Na sasa akiwa anajijua mbona anafanya fanya vituko zake.
Ametoka lakini bado haifunguki nini. Kai. I don't know.
Ama ufunge tujaribu kung'oa ikiwa na hiyo ama
Tung'oe na nini?
Tu hivyo. Ufunge vizuri. Aje kwa tuone kama tunaweza toka na hii kweli. Haijashikilia mahali hiyo.
Mkubwa.
Unataka kusema akisikia kelele hiyo.
Ama niingilie kwa hii dirisha ya balcony, labda amefungua.
Hebu angalia kama iko nini open.
Hii dirisha ya balcony.
Sasa hizi ni vitu gani?
Ai.
Imefungwa?
Hey, imefungwa.
Ah, kitu hakuna venye tunaweza weka kafungue kama funguo.
Karol.
Karol. Aka Karol. Hiyo nayo imetokana. Mchunge. Sifanye aje?
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heart